Mara ya kwanza ishawahi kutokea, umesema hii sio mara ya kwanza. Alifanya hivyo hivyo pia, alienda kwenye mitandao akalalamika hivi na hivi, mkasolve nyinyi kama wanandoa. Mara ya pili pia imetokea. Mara ya kwanza ilivyotokea, au kukaa naye chini ukamwambia bwana, hii haitakiwi, kama ikitokea usiende kwenye public, hauna mtu wa kuzungumza naye, tuzungumze mimi na wewe, au zungumza na mtu wako karibu, let's say mzazi na nini. Hii mara ya pili imetokea tena hapa, imekuwaje?
Kila mtu ana namna yake ya kuhandle hasira zake. Kuna watu wakiwa na hasira wanapigana, baadaye wanajutia kwa nini walipigana. Ni hasira zinatoka nje ya mikono yetu. Sawa, kila mtu ana namna yake ya kuexpress hasira zake. Kwa hiyo hata kama unamsema mtu, lakini kwa sababu ni hasira zinashindwa kumbakisha kwenye mikono yake, unajikuta ana provoke kwa vile anavyoweza. You understand? Kwa hiyo mwanzo ilitokea hivyo, tukajaribu kusemezana, tukawekana sawa and all that. Yeah, imetokea tena. Imetokea tena na nini, nikafanya makelele yake, nimemuelewa. Mwisho wa siku leo narudi nyumbani kwenda kula chakula alichokipika. Life goes on.
Spotlight.